Za karibuni mapinduzi makubwa yanaendelea katika utawala wa nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, hata wewe mwenyewe mwenyekiti wako wa chama na urais ni matokeo ya uwezo na uthubutu wa Chama cha Mapinduzi cha kufanya mapinduzi. Na sisi ambao umetuamini na kutuweka serikalini tunaendelea kukusaidia kufanya mapinduzi katika utendaji wa serikali ili hatimaye tulete mapinduzi katika maisha ya Watanzania. Nataka niwe nimeamua, na nashukuru mwenyekiti wangu mkoa wa Singida alikwisha kunikubalia kujiunga na chama ili niwe sehemu ya kuleta mapinduzi ya kiutawala, kiitikadi, kisera, kiongozi na muhimu zaidi mapinduzi katika maisha ya Watanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Mwisho niseme tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nguvu ya Chama cha Mapinduzi ziko tano, lakini nazitaja mbili za msingi. Kwanza, nguvu yake kubwa ambayo kwa kweli haiko katika vyama vingine ni kwamba chama hiki ni chama cha wanachama. Ndio maana panapotokea vikao kama kamati kuu, halmashauri kuu, mkutano mkuu, kila mtu katika chama hiki, awe kiongozi mkubwa mpaka chini, anabidi ashike adabu, kwa sababu chama hiki ndio chama pekee ambacho chama kina nguvu na watu wanakiogopa chama, sio chama kuogopa watu. Hizo ni sababu za msingi. Sisi tumejitahidi tulipokuwa kujaribu kutengeneza vyama mbadala, vile vyama mbadala, lakini lazima tukiri kwamba mimi binafsi nilishindwa, na ndio maana sasa nimeamua kwa dhati nijiunge sana na nyie, na naomba mniruhusu niingie katika gurudumu hili tuendeleze mapinduzi na Mungu awabariki sana.
Asante, asante. Anayefuata Masha.
Halmashauri Kuu ya Taifa kuweza kuomba kurejea nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2015 nilifanya maamuzi ambayo sina sababu ya kueleza sababu zilikuwa nini kwenda kuhamia Chadema, lakini nafikiri tarehe 14 Novemba mwaka huu niliandika waraka ambaye nimeeleza kwa undani kwa nini naamini vyama vya upinzani Tanzania haviko tayari kuweza kutawala nchi. Kati ya vitu ambavyo najivunia, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba huwa nasema mimi ni mjukuu wa TANU na mtoto wa CCM. Kuna watu wengi hawafahamu kwamba babangu mkubwa ambaye alikuwa amemuoa mamangu mkubwa toka nitoke na mamangu ndiye alikuwa katibu mwenezi wa TANU wa kwanza, marehemu Mzee Mbuta Milango. Babangu pamoja na kwamba alihamia upinzani na kaenda UDP, yeye alikuwa katibu mwenezi wa TANU miaka ya 65 mpaka 67, na ndiye alishirikiana na Mwalimu kuandika Azimio la Arusha. Nimezaliwa ndani ya chama hiki. Nilipohama, Mheshimiwa Mwenyekiti, ilibidi nimfiche Mzee Masha. Mzee Masha akanipigia simu akaniuliza, wewe Lau umefanya nini? Nikamwambia, baba, kwani wewe uko chama gani? Akaniambia, bwana, mimi nilifukuzwa, wewe umehama. Hivi ni vitu viwili tofauti. Amefurahi sana juzi nilipomwambia kwamba narejea kwenye chama changu nikipata ridhaa ya NEC, na nimekuja hapa mbele yenu kuwaombeni mnikubali mwana mpotevu arudi. Lakini niseme jambo moja, Mheshimiwa Mwenyekiti. Mwenyekiti, wewe ni mfugaji, mimi ni mfugaji. Uliwahi kusema siku moja Haujakatika. Niko imara na nitakuwa mwaminifu kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake. Ukinihitaji nitumie. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Haya, Masha anasema yeye mkia haujakatika bado huko. Anayefuata Prince.
Lakini leo ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa ridhaa ya kusimama mbele yenu, nami ninaomba kwenu wakuu wangu muweze kunipatia ridhaa ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa vitendo. Nimeona Chama cha Mapinduzi kikiwa na dhamira ya dhati ya kuirudisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, kwa majina mimi naitwa Albert Gaspar Msando, ni wakili wa kujitegemea. Nilikuwa mwanachama wa chama cha ACT Wazalendo na nilishika nafasi ya kuwa mshauri mkuu wa chama mara baada ya Profesa Kitila kuteuliwa, lakini pia vile vile nimekuwa mwanachama wa chama cha Chadema toka nilipokuwa katika siasa za chuo kikuu. Sikuwahi kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na ni mara yangu ya kwanza nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Niseme kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu yangu kuu kujiunga na Chama cha Mapinduzi ni kwamba sasa nina imani mnajenga chama na chini ya uongozi wako CCM mpya inapatikana. Ni sababu hii imenisukuma kuona kwamba sasa tuna chama ambacho mimi kama kijana, mimi kama Mtanzania sioni aibu kuwa associated nacho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipindi cha nyuma ilikuwa unaogopa kusema mimi ni mwana CCM, kwamba utatukanwa, utazomewa, unaona aibu. Kwa mimi ambaye nilikuwa naishi Arusha, kuna kipindi wana CCM walikuwa wanachukua mashati wanaweka kwenye mfuko, wanaingia kwenye mikutano ndio wanavaa, akitoka nje anavua anaweka kwenye mfuko, anarudi nyumbani, kwa sababu tu anaogopa kuzomewa. Lakini kwa kipindi ambacho chama kimekuwa chini ya uongozi wako na viongozi wengine, sasa hivi mtu anaweza kujivunia kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Na hii ni kwa sababu yale yote ambayo yaliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi yanatekelezwa kwa vitendo. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kuondoa umaskini. Tunaona miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa kuondoa umaskini kwa Watanzania. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kutoa ajira. Tunaona juhudi zinazofanyika na serikali kutengeneza ajira. Chama cha Mapinduzi kiliahidi kupambana na ufisadi na rushwa. Sasa hivi tunaona kwamba ni watu wa aina gani wanachuchumaa mahakamani, ni watu wa aina gani wanapandishwa kwenye karandinga. Zamani haikuwa utaratibu. Niseme mwenyekiti, mimi kama wakili, zamani ulikuwa unaweza ukapiga simu mtu akapewa dhamana hata saa 6 usiku, ukapiga simu mtu asifikishwe polisi, ilikuwa inawezekana, sio siri. Siku hizi ukimpigia RPC simu au RC anakuambia bwana, hilo tuliache kwanza, anakuambia wewe ngoja twende mahakamani. Ukifika mahakamani hakimu anakuambia ili hapana. At least sasa nidhamu inarudi, uwajibikaji umerudi.
Kila mtu anatekeleza wajibu wake, na ile kauli yako kwamba hapa kazi tu unaiona kwa vitendo. Hivi ni vitu ambavyo lazima tuvipongeze, na ni mtu tu ambaye ni punguani unaweza ukaendelea kupinga mambo mazuri ambayo yanafanyika. Na hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, inaonyesha wazi kabisa, ukishaanza kuona watu wanakimbia ambao zamani tulikuwa tunaonyeshea vidole, ina maana nyumba imekuwa safi sasa, na sisi wengine tunaweza tukaingia tukachukua zile nafasi ambao wanaziacha. Katika hali ya kawaida, Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi kukaa mahali miaka 15 ghafla kumekuwa pabaya pachungu, unakimbia. Unakimbia nini? Sasa basi watu wanakimbia, na naahidi nitakuwa mwanachama mtiifu, nitahakikisha natumia uzoefu wangu, taaluma yangu kukisaidia chama na nchi yangu ili kuweza kufikia malengo ambayo tunayategemea. Nawashukuruni sana.
Haya,
Sana. Ndugu mwenyekiti, mwezi mmoja uliopita nilitangaza kusudio la kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa na sababu nyingi, lakini nilitaja chache kwa sababu ya muda, na leo hapa naongea kwa kifupi sana. Kule tulikotoka, ndugu mwenyekiti, kuna makundi mbalimbali, lakini mojawapo ya kundi ni sisi ambao tu wa kweli na tunaipenda nchi yetu kwa dhati. Sisi tunaamini kwamba kama kwenye ilani yetu tulisema tukipata madaraka tutaongeza bajeti ya dawa, alafu wewe si tu umeongeza bajeti ya dawa, bali umeongeza zaidi ya matarajio yetu. Tunawajibika kukuunga mkono na kukupongeza. Kama tulisema tunahitaji rasilimali ziwe za Watanzania, na wewe umepeleka tayari sheria bungeni ya kutamka kwamba rasilimali zote ni mali ya Watanzania. Na si hivyo tu, umeenda mbali zaidi, umeanza majadiliano na wawekezaji ambao tumeingia nao mikataba miaka mingi, na baadhi yao tayari wamekubali kuenenda sawasawa na sheria mpya. Tunawajibika kukupongeza na kukuunga mkono. Kama tulisema tukiingia tu madarakani tunachukua hatua za haraka kwa watuhumiwa wa ufisadi na taratibu za kimahakama ziendelee taratibu kwa kadri inavyohitajika, na wewe ulivyoingia hilo ndio ulioanza nalo. Tunawajibika kukupongeza na kukuunga mkono. Lakini ni bahati mbaya bado kuna Watanzania ambao wanaamini kwamba upinzani ni lazima kuwa kama Lucifer. Unajua Lucifer, Mungu akisema binadamu umetenda dhambi unaadhibiwa, wanasema Lucifer anawaambia viumbe wa Mungu kwamba Mungu wenu huyu ni katili. Mungu akisema mwanadamu umetenda dhambi, lakini kwa huruma nilionayo na upendo wangu kwako na kusamehe, wanasema huyu binadamu huyu Mungu wenu hatendi haki. Ndivyo upinzani ambao mahali ambapo tulifikia. Sasa sisi hatuwezi kuwa sehemu ya upinzani wa namna hiyo. Na ni kwa sababu hiyo, ndugu mwenyekiti, tumechagua kutokuwa vuguvugu. Unajua ukiwa vuguvugu Mungu anasema na kutapika pamoja na wale waliopoa. Sasa sisi tumeamua kuwa moto. Na wako watu ambao ukishakuwa moto wanaanza kukupigia makelele, huyo huyo msaliti, huyo amenunuliwa. Na kadri unavyonipigia kelele hivyo ndivyo mimi nazidi kuwa wa moto zaidi. Nimalizie kwa kusema jambo moja kwamba wako watu ambao wamekuwa wakikushauri na kukutia moyo kwamba songa mbele hata kama watu wanapiga kelele, ila mimi sitakutia moyo wala kukushauri kwa sababu tayari umeshafanya hivyo, kwa hiyo nakupongeza. Wale wanaosema unapeleka nchi vibaya, sijui unafanya nini, nimeona kadri unavyopiga hizo kelele ndivyo wewe unavyozidi kupanda mlima kuelekea kwenye mafanikio. Nakupongeza kwa hilo, na naomba nikuhakikishie kwamba tunajiunga na wewe na tuko tayari kufanya kazi ya kukijenga chama hiki kidumu kuwa imara zaidi na zaidi, na serikali yake ifanye vizuri zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Amua kurudi wenyewe kwenye Chama cha Mapinduzi. Hiki kikao ndio kikao kikubwa, Tuliona mnaweza kuwa mmepitishwa kule kwenye matawi yenu, lakini tuliona tupate endorsement ya mkutano huu wa NEC. Kama mlivyosikia, mkutano umewaendorse, mkashiriki vizuri kwenye shughuli za Chama cha Mapinduzi, mkafanya vizuri kazi za Chama cha Mapinduzi. Kama kuna nguo zozote hapa au t-shirt, mnazo t-shirt hata za kuwapa,
Hapa tunaondoka nao kwenda Lumumba, mwenyekiti.
mnakwenda nao Lumumba kusudi wakavae zile nguo nzuri za Chama Cha Mapinduzi.
Sana. Ndugu mwenyekiti, mwezi mmoja uliopita nilitangaza kusudio la kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na nilikuwa na sababu nyingi, lakini nilitaja chache kwa sababu ya muda, na leo hapa naongea kwa kifupi sana. Kule tulikotoka, ndugu mwenyekiti, kuna makundi mbalimbali, lakini mojawapo ya kundi ni sisi ambao tu wa kweli na tunaipenda nchi yetu kwa dhati. Sisi tunaamini kwamba kama kwenye ilani yetu tulisema tukipata madaraka tutaongeza bajeti ya dawa, alafu wewe si tu umeongeza bajeti ya dawa, bali umeongeza zaidi ya matarajio yetu. Tunawajibika kukuunga mkono na kukupongeza. Kama tulisema tunahitaji rasilimali ziwe za Watanzania, na wewe umepeleka tayari sheria bungeni ya kutamka kwamba rasilimali zote ni mali ya Watanzania. Na si hivyo tu, umeenda mbali zaidi, umeanza majadiliano na wawekezaji ambao tumeingia nao mikataba miaka mingi, na baadhi yao tayari wamekubali kuenenda sawasawa na sheria mpya. Tunawajibika kukupongeza na kukuunga mkono. Kama tulisema tukiingia tu madarakani tunachukua hatua za haraka kwa kutuhumiwa ufisadi na taratibu za kimahakama ziendelee taratibu kwa kadri inavyohitajika, na wewe ulivyoingia hilo ndio ulioanza nalo. Tunawajibika kukupongeza na kukuunga mkono. Lakini ni bahati mbaya bado kuna Watanzania ambao wanaamini kwamba upinzani ni lazima kuwa kama Lucifer. Unajua Lucifer, Mungu akisema binadamu umetenda dhambi unaadhibiwa, wanasema Lucifer anawaambia viumbe wa Mungu kwamba Mungu wenu huyu ni katili. Mungu akisema mwanadamu umetenda dhambi, lakini kwa huruma nilionayo na upendo wangu kwako na kusamehe, wanasema huyu binadamu, huyu Mungu wenu hatendi haki. Ndivyo upinzani ambao mahali ambapo tumefikia. Sasa sisi hatuwezi kuwa sehemu ya upinzani wa namna hiyo. Na ni kwa sababu hiyo, ndugu mwenyekiti, tumechagua kutokuwa vuguvugu. Unajua ukiwa vuguvugu Mungu anasema na kutapika pamoja na wale waliopoa. Sasa sisi tumeamua kuwa moto. Na wako watu ambao ukishakuwa moto wanaanza kukupigia makelele, huyo huyo msaliti, huyo amenunuliwa. Na kadri unavyonipigia kelele hivyo ndivyo mimi nazidi kuwa wa moto zaidi. Nimalizie kwa kusema jambo moja kwamba wako watu ambao wamekuwa wakikushauri na kukutia moyo kwamba songa mbele hata kama watu wanapiga kelele, ila mimi sitakutia moyo wala kukushauri kwa sababu tayari umeshafanya hivyo, kwa hiyo nakupongeza. Wale wanaosema unapeleka nchi vibaya, sijui unafanya nini, nimeona kadri unavyopiga hizo kelele ndivyo wewe unavyozidi kupanda mlima kuelekea kwenye mafanikio. Nakupongeza kwa hilo, na naomba nikuhakikishie kwamba tunajiunga na wewe na tuko tayari kufanya kazi ya kukijenga chama hiki kidumu kuwa imara zaidi na zaidi, na serikali yake ifanye vizuri zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Mkuu, niruhusu nichukue fursa hii kukuomba radhi wewe binafsi, wajumbe wa kamati kuu, wajumbe wa NEC na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naikubali adhabu niliyopewa na ambayo ilitolewa na vikao halali vya chama changu. Nimeipokea kwa mikono mikunjufu, kwani nimekukosea wewe mwenyekiti wangu na nimekikosea chama changu. Naandika barua hii kuonyesha majuto yangu kwako na kwa chama changu. Aidha, naandika barua hii kuomba mnisamehe kwa sababu Maisha yangu yote kuanzia kwa wazazi wangu nimekuwa ndani ya TANU na CCM, na kila kilichofanikiwa hapa duniani nimekipata kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, nikipendacho na kukidhamini sana, na bado naahidi na namuomba Mwenyezi Mungu anijalie niendelee kuwa mpenzi na mkereketwa wa Chama cha Mapinduzi mpaka mwisho wa maisha yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba radhi tena, kwani mzigo huu ni mzito sana na sijui jinsi ya kuubeba, kwani hii ni adhabu yangu ya kwanza kupewa na chama changu na ndiyo adhabu kubwa na ya mwisho. Naomba mnihurumie na Mwenyezi Mungu anihurumie. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote hayo, napenda kuchukua nafasi hii kukupongeza sana kwa azma yako ya kuleta nidhamu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini sana katika chama kuzaliwa upya na katika mabadiliko makubwa ya uchumi wa viwanda, nidhamu na serikali kwa ujumla. Naomba nimalize kwa kuomba radhi tena. Nisamehe sana na naiomba huruma yako na ya chama changu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mimi Sofia M. Simba. Barua ya tarehe 14 Machi 2017. Akaandika nyingine, akaandika nyingine. Sasa nimeona niwaulize, mrudishie wanachama tumsamehe? Wangapi wanasema tumsamehe? Waseme ndio. Wanaosema sio waseme sio. Basi Mheshimiwa Katibu Mkuu utamjulisha, na mimi nitaandika hapa kwamba NEC imekusamehe.